All decision making having your hands, kwa maana ya kuwa kila mtu ana maamuzi ya kufanya jambo ambalo analihitaji. Mwamba huyu alikuwa na ndoto kubwa sana ya kuwa mchezaji mkubwa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Je, unamjua mwamba huyu ni nani? Basi kaa kwa kutulia, fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ili umfahamu kiundani zaidi. Alizaliwa Novemba 12 msimu mwaka 1997 Zanzibar, Tanzania. Nafasi yake uwanjani anacheza kama mlinzi wa kati. Wako wachezaji wengi sana kuwahi kutokea, lakini nilijaribu kutafuta wa kumfananisha naye nikakosa kabisa. Unajua baba, mwamba huyu alibahatika kucheza vilabu mbalimbali kama vile ya Ng'ombe Boys ya visiwani Zanzibar msimu wa mwaka 2017. 2019 alibahatika kujiunga na klabu ya Malindi FC ya huko visiwani Zanzibar, lakini pia msimu mwaka 2021 akabahatika kujiunga na klabu ya KMKM ya visiwani Zanzibar. Januari 14 msimu mwaka 2022, Young Africans walitaka kuinasa saini yake na hatimaye kusajiliwa ndani ya klabu hiyo. 2023 mkataba wake ulitamatika na hatimaye akaamua kuongeza mkataba mpaka pale msimu mwaka 2027. Mwamba huyu alibahatika kuitwa katika timu yake ya taifa kwa mara ya kwanza ya visiwani Zanzibar, ilikuwa msimu mwaka 2017 na kushiriki michuano ya CECAFA. Tarehe 24 Machi msimu wa mwaka 2023, mwamba huyu alijumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya AFCON, yeye akiwa miongoni mwa listi, na mchezo huo uliwakutanisha Tanzania dhidi ya Uganda. Lakini pia mwamba huyu amebahatika kuchukua mataji mbalimbali kama vile taji la ligi kuu ya visiwani Zanzibar msimu wa mwaka 2021 2022, lakini pia akiwa Young Africans amebahatika kuchukua ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa mwaka 2021 2022, 2022 2023, lakini pia kombe la FA Tanzania msimu wa mwaka 2021 2022, na ngao ya jamii alibahatika kuchukua msimu wa mwaka 2022. Je, unamjua mwamba huyu ni nani? Na huyu si mwingine ni Ibrahim Ahmad Abdullah Bacca. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na mimi Razak Mkuruma. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji, lakini pia za vilabu mbalimbali. Hii ni Simulizi Dhahiri TV.